Soma, kuonyesha umuhimu wa elimu, kwamba elimu unaposoma unailisha akili yako. Kwa hivyo akili ya mwanadamu ina mahitaji yake. Mahitaji yake ni nini? Akili ya mwanadamu inahitaji ipate elimu, si elimu tu, elimu sahihi. Ama moyo wa mwanadamu, moyo wa mwanadamu unahitaji upate imani sahihi. Moyo wa mwanadamu unahitaji upate imani sahihi. Leo duniani pana imani nyingi. Kuna mabudha. Mabudha ni watu wanaoabudu ng'ombe, watu wa India huko. Leo ukionekana India unakula nyama ya ng'ombe, yani wewe uko hatiani, utapelekwa gerezani, utapelekwa mahakamani, maabusu, kwa sababu unakula nyama ya Mungu. India watu hawali nyama ya ng'ombe. Ng'ombe ndio Mungu. Subhanallah. Yaani ng'ombe yule hana akili, anakula majani pale, lakini ndio Mungu. Kuna imani nyingi duniani, lakini wewe kama Muislamu, kwa nini imani yako ni imani hii ya Kiislamu? Tunaposema mtu lazima awe na imani sahihi, maana yake ni kwamba kuna imani nyingine sio sahihi. Sasa kwa nini wewe kama Muislamu umechagua kuwa na imani hii ya Kiislamu? Wanawazuoni mbalimbali wanaeleza katika somo ambalo linaitwa Al-I'jazul Ilmi fi al-Qur'ani was-Sunnah. Wanasema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ummi. Ummi ni neno la Kiarabu, maana yake ni mtu asiyejua kusoma wala kuandika. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye alikuwa katika hali hii, alikuwa ummi, na sifa hii kwake ilikuwa ni sifa ya ukamilifu. Japokuwa sifa hii wewe ukiwa nayo ni sifa ya upungufu, lakini Nabii Muhammadin kwake sifa hii ilikuwa ni sifa ya ukamilifu. Na Allah alikuwa na hikma kubwa ya kumfanya mtume awe ni ummi. Kama mtume angalikuwa anajua kusoma na kuandika, wale mushrikul arab, wale washirikina wa Kiarabu wangesema hii Qur'ani ni maneno ya Muhammad kayaandika, kwa sababu Muhammad anajua kusoma na anajua kuandika. Kwa hivyo hii Qur'ani ni maneno ya Muhammad. Allah akafuta hii sababu, mtume akawa ni ummi, hajui kusoma wala kuandika. Na hii tunaipata pale katika Suluhu Hudaybiyah, katika baadhi ya mikataba ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifanya na wale makafiri ni Suluhu Hudaybiyah. Mwandishi wa huu mkataba alikuwa ni Imam Ali radhiyallahu anhu. Pale kwenye kichwa cha habari, title pale wanaandika hadha mastalaha minhu. Imam Ali radhiyallahu anhu anaandika hadha mastalaha minhu Muhammadur Rasulullah ma'a Quraish. Haya ni mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepatana na Makureish. Upande wa Makureishi wanamwambia ya Ali, imhu kalima Rasulullah. Ali, wewe futa hili neno mtume wa Allah, futa, kwa sababu ugomvi wetu sisi na nyinyi uko kwenye hili neno Rasulullah. Tungekuwa tunafahamu kwamba huyu Muhammad ni Rasulullah, sisi tusingempiga vita. Kwa mpaka sisi na ninyi tunapigana vita, vita yetu ipo kwenye hapa Rasulullah. Futa, andika tu hadha masalaha minhu Muhammad ibn Abdullah ma Quraish. Haya ni mambo ambayo Muhammad mtoto wa Abdalla wamepatana na Makuraishi, inatosha. Futa neno Rasulullah. Mtume akamwambia Ali, imhuha. Ali, kama tatizo ni hilo neno Rasulullah, futa. Imam Ali anamwambia Mtume, ya Rasulullah, nitafutaje neno ambalo mimi najua ni haki?
Kinachofutwa siku yoyote ni kitu ambacho kimekosewa, ndio huwa kinafutwa. Sasa mbona mimi nataka nifute neno ambalo naamini 100% kwamba ni kweli? Katika baadhi ya riwaya Mtume akamwambia arini amhuwa, basi nionyeshe mwenyewe nifute. Kama wewe Imam Ali hutaki kufuta, nionyeshe mwenyewe nifute. Kumwambia Imam Ali nionyeshe mimi nifute. Hivi Mtume alikuwa kipofu? Alikuwa hana macho? Macho anayo. Maana yake ni kwamba alikuwa hajui kusoma. Hiyo Rasulullah ndio ipi? Lakini pamoja na kuwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali hii, hajui kusoma wala hajui kuandika, lakini kuna vitu alivisema kipindi hicho. Kuna vitu alivisema kipindi hicho, na vitu hivyo palikuwa hakuna uwezekano wa kujulikanwa kutokana na mazingira. Lakini leo kwa sababu mazingira yanaruhusu, vitu vile ndo tunavifahamu. Nitakupeni mfano maneno haya yanamaanisha nini. Leo kutokana na mazingira, kwa sababu tuna vifaa ambavyo vinaweza kuona viumbe ambavyo ni vidogo mno. Leo tuna kifaa kinaitwa mijhar. Mijhar ni kifaa kinachoitwa microscope, darubini. Darubini ni kifaa ambacho kinaweza kuona ama kupima kiumbe ambacho ni kidogo, kiumbe ambacho hakiwezekani kuonekanwa by naked eye, kwa macho ya kawaida. Lazima tutumie mijhar, tutumie microscope ndipo tuweze kuona hivi vifaa. Sasa leo watu hawa ambao ni wanasayansi ambao wanatumia hivi vifaa wanatuambia kwamba ukimchukua bauda, mbu, ukimchukua mbu yule mbu ukampima kwa kutumia hizo mijhar, hizo microscope ama darubini, mchukue mbu aina yoyote, Anopheles, Culex ama Aedes, utagundua kwamba juu yake, juu ya yule mbu pana kijimdudu kingine ni kidogo mno. Ani juu ya mbu kuna kijimdudu kingine. Wakati haya maneno hawa scientists wanayasema, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishafahamishwa katika Qur'ani kabla ya miaka 1500.